Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Ukija uchaguzi na baada ya matokeo kujulikana kila chama kimepata viti vingapi, kila chama kinapeleka orodha ya wanachama wanawake ambao wanawapendekeza wachaguliwe kuwa au wateuliwe kwa wabunge. Kwa hiyo list iko kwenye NECA na sisi tunayo. Sasa niseme hawa wapya, kuna wengine walikuwemo katika list ya original, lakini kuna wengine kawapenyeza bwana mkubwa watu wake hawakuwemo katika list ya original. Wengine walikuwemo, wengine hawakuwemo. Kwa hivyo kuna mix. Wale walikuwemo ni sawa, walikuwa kwa utaratibu. Hata hiyo NEC ingekuwa inatenda haki, ingewauliza, ingemuuliza Lipumba, mbona list ulionayo na majina unatuletea ni tofauti? Wangemuuliza. Lakini ndio msafiri kishawaambia kwamba fuatilieni anavyotaka Lipumba. Ongeza na
Asante Mheshimiwa Mwandishi, kama ambavyo katibu mkuu ameeleza, moja ni kwamba ni kweli majina yale asilimia kubwa ya walioteuliwa na Bwana Lipumba majina yao yalikuwemo, lakini tatizo sio kuwemo. Kwa mujibu wa waraka wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi unaoelekeza utaratibu wa uteuzi wa viti maalum, unasema kwamba chama cha siasa kitapeleka majina ya wanaopendekezwa kwenye nafasi ya viti maalum, udiwani na ubunge, kwa kuzingatia vipaumbele, preferential list, kwamba ukiandika wa kwanza maana yake ikitokea nafasi moja wewe utakuwa ndio mtu wa kwanza. Ukiwaandika watu 10 maana yake mtu wa 10 kama itakuwa labda kunatakiwa watu 6, maana yake atachukuliwa wa kwanza mpaka wa sita, wengine wataachwa. Tatizo Bwana Lipumba na NEC walichokifanya, hata kama majina yao yalikuwemo kwenye orodha, wamechukuliwa watu, kwa mfano Nuru Awadhi Bafadhili, katika majina 75 yaliyowasilishwa na chama Tume ya Taifa ya Uchaguzi, jina lake namba 75 ni jina la mwisho. Kama ni watu 10 ambao walikuwa wametolewa watu 8, maana yake tungetegemea mtu wa 11 achukuliwe jina lake. Kwa nini hakuchukuliwa mtu wa 11, hakuchukuliwa mtu wa 12, aje achukuliwe mtu wa 75? Na NEC wamesema watachukua majina kwa mujibu wa vipaumbele yalivyoorodheshwa na chama. Mgogoro upo hapo katika mazingira hayo. Kwa hiyo hilo ni eneo la kwanza ambalo nataka niongeze. Lakini eneo la pili ambalo nataka niongeze juu ya swali la Mheshimiwa Dani kwamba 2019 mnakwendaje kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa katika mazingira kama hayo. Moja, katibu mkuu amesema tuna kesi mahakamani na sisi tunaamini kwamba kesi tunakwenda kushinda. Lakini la pili, hata kwenye uchaguzi wa marudio wa madiwani ambao umepita, sio maeneo yote Lipumba aliweka wagombea. Yapo maeneo Lipumba hakuweka wagombea. Tunduru kwa mfano, katika kata ya Lukumbule na kata ya Kalulu wagombea wametoka kwenye chama taasisi, kwenye kafu taasisi. Lakini sio huko tu, Tandahimba wagombea, mgombea wa diwani wa Tandahimba ametoka kwenye chama, kwenye kafu taasisi. Yapo maeneo mengi. Lindi mjini, ukienda katika uchaguzi wa Lindi mjini, kuna kata moja hapo walifanya uchaguzi wa marudio, mgombea ametoka kwenye chama taasisi. Ndio maana kamati ya utendaji ya taifa imetoa wito kwa wanachama wetu kujipanga kuimarisha chama. Chama kikiimarika na kuwa naelewa huyo Lipumba hao wanachama kuweka kuwa wagombea tuna kuwatolea wapi? Kwa hiyo tunaamini moja, tunaenda kushinda kesi, lakini la pili, tukiimarisha chama chetu uwezekano wa kupata hao wagombea Mungiki hauwezi kupatikana. Kwa hivyo yote mawili yakienda pamoja, 2019 tutakwenda katika uchaguzi huo katika mazingira mazuri. Asante, nataka niongezee hayo.
Mheshimiwa, niseme kwamba
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.